Assalamu alaikum ndugu Muhammad Awad. Ama nimesikiliza sauti ya tubadilisheni, tubadilishe hali zetu. Wallahi na saa nzuri sana ile, na umefika wakati lazima tubadilike. Tuliregea nyuma miaka mingi sana, naweza kusema kuanzia mwaka wa 68, 9 au 70. Huko nyuma ilikuwa tukivuma Mombasa na pwani nzima, lakini huu wakati tulionao ni wakati mbaya sana, kwa sababu twapigwa vita kila upande. Ndugu yangu Muhammad Awad, twapigwa vita katika taalimu, tusiendelee. Twapigwa vita katika matezo ya mpira. Tulikuwa Mombasa na pwani ikivuma kwa mpira, na yote haya yametokea kwa sababu wazee wetu walianzisha na sisi tukafuata, lakini katikati likaja kundi la kuturegesha nyuma. Kwa hivyo hiyo nasaha uliopata kutoka kwa Sheikh Sharif Famau nasaha nzuri, na mi kuongezea kidogo ni kama mfano wa mathalan, mtu anaingia msikitini, kiingia msikitini anaona hakuna taa sehemu za magharibi, akauliza taa ziko wapi? Akajibiwa, akaambiwa watu wa Pound Lighting wanzikata taa kwa sababu twadaiwa. Basi yule mtu akaanza kurepuka pale, akasema akaona hakuna taa, akakasirika, akauliza nani alikata hizi taa? Akaambiwa ni Pound Lighting. Basi akataka kuswali, akashika ndia yake na zake. Na wa pili alikuja ikawa ni hivyo hivyo, mbona hakuna taa? Akaambiwa taa zikatwa kudaiwa. Akaanza kurepuka, akaanza kupiga kelele kamati ya msikiti, kamati gani hii? Bure tu, kuna mmoja aliofanya wakahakikisha ikalipwa, mpaka akangojea mpaka deni likawa kubwa likakatiwa. Akashika ndia akaenda zake. Akaja mwingine watatu, vipi jamani, taa ziko wapi? Zikatwa kwa sababu kuna deni 20,000. Basi akaanza kurepuka pia naye, maratibu wote wako wapi? Bure sana. Basi akashika ndia kina zake. Akaja mtu wa nne, alhamdulillah. Alipokuja akaona hakuna taa, akauliza taa ziko wapi? Akaambiwa kwa uzuri kuwa taa zimekatwa kwa sababu ya deni 20,000. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akatia mkono mfukoni, akatoa shilingi 6, akamwambia mmoja katika ratibu, kwa sani yako nenda kanunue mshumaa uje uwashe ngaa msikiti, ngaa tupate kuonana tuswali kwa uzuri. Basi mshumaa uliletwa katika zile zile shilingi 6 zile, ikasababisha kuwa kulikuwa na mtaa mwanga, watu wajuana, waonana, wakaswali magharibi na isha kwa sababu ya zile shilingi 6. Kwa hivyo shilingi 6 ilisababisha watu waswali jamaa, na walikuwa hawaonani, lakini yule bwana alipotoa zile shilingi 6 ukanunuliwa mshumaa, wakawa swali magharibi na isha. Unaona mambo kama hayo. Sasa haba na haba hujaza kibaba. Shukran wa jazakallahu khair.